Story na waneni na niko na mwanamama hapa, jitambulisha jina lake kwenye tasnia hii, anasimamia vitu gani zaidi, amejikita katika uneni wa aina gani? Karibu.
Majina yangu naitwa Amy Chesco, ila almaharuf kama Miss Amy Joy. Na mimi katika tasnia ya public speaking nimejikita na mambo ya unenaji kwa tunasema MC ya Master of the Ceremony, lakini pia ninahitaji kuja kuwa trainer kuhusiana na mambo ya networking. Yes.
Networking. Swala zima la networking linahitaji kwamba umesomea. Je, una elimu ya juu ya jambo hilo?
Sijasoma kama kusoma darasani, lakini nimefundishwa kupitia training mbalimbali. Ila pia ni mmoja ambaye nafanya network marketing, kwa hiyo ninaelewa nini kinahitajika katika soko la network marketing, kwa ninaweza pia kufundisha.
Mtu ambaye anakutazama sasa hivi anataka kujua kwani UMC unahitaji kuwa na kitu gani zaidi? Kwani mbona hata mimi naweza nikawa MC? Vitu gani nizingatie?
Okay, unahitaji kujua vitu gani nazingatia katika UMC au?
Mtu anayekutazama ajue.
Aha, nitoe sababu kwa nini nataka kuwa MC au unataka kujua kufanya?
Mtu ambaye ni MC vitu gani anatakiwa avizingatie? Mtu anahitaji kuwa MC vitu gani anatakiwa kuvizingatia?
Okay, kitu cha kwanza kabisa lazima ajitathmini yeye mwenyewe, ajue kwamba kile anachokifanya, kama labda tuseme ukienda kwenye msiba, kwenye sherehe, je, kile unachokifanya kipo right? Ila kitu kingine lazima uangalie connections zako. Utakuwa right, utakuwa kila kitu, lakini kazi za watu upewi hivi hivi. Lazima ujue connection yako imekaaje. Lakini pia uwe una deliver kile wanachokihitaji watu. Yeah.
Jukwaa hili limekusaidiaje au linaenda kuongeza nini katika career yako ya UMC?
Okay, UMC umenisaidia. Cha kwanza kabisa nimejuana na watu wengi, lakini pia nimejifunza vitu vingi kutokana na UMC. Kitu cha kwanza nilichojifunza, kuna sherehe ambayo nishawahi kuifanya, nilikuwa ni birthday ya mtu, nikakutana na photographers. Katika wale photographers ambao nilikutana nao, wamekuwa ni watu ambao pia wananiita sehemu mbalimbali kutokana na kile kitu nilichokiongea, walifurahishwa na kazi niloifanya. Kwa hiyo tukabadilishana namba na napata vitu vingi pia kutokana na hivyo. Ila pia napata kazi tofauti na UMC. Kama ninaambiwa labda brand bidhaa fulani, ni kwa sababu unajua kuongea ndio maana unaibrand ile bidhaa. Kwa hiyo kutokana tu na UMC nimeweza kupata kazi nyingine tofauti na UMC, ila nimekutana na watu wengi ambao pia ninaona watakuwa connection yangu ya baadaye.
Kitu gani kipya umekiongeza kwenye siku ya leo ndani ya Speaker Conference?
Okay, cha kwanza nimejifunza kupitia MC Luvanda aliposema kuhusu credibility, pale nimemuelewa zaidi. Lakini pia nimejifunza kutoka kwa Rodrick Nabe aliposema kwamba usimchukulie mtu poa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, lakini nahisi hivyo viwili vimenishika sana.
Basi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.